Ni wiki ya mwisho ya mwezi wa tano, mtazamaji wa Domeco TV, karibu sana kwenye Mdundo, na hapa kama kawaida unapata habari za kiburudani za ndani na nje ya Tanzania. My name is YG. Let's do this. Starting up on this Monday, tunaanza na msanii Marioo kutoka hapa hapa nchini Tanzania, ambaye yeye tayari anatarajia kuachia EP yake siku ya tarehe 29 mwezi wa tano mwaka 2026, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki hii. So Marioo kwenye hiyo EP yake ambayo inaitwa MMMCXII, ambayo hizo namba za Kirumi tukiziweka kwenye namba za kawaida ni 3112. Sijui kwa nini ameamua kuziita hivyo, we don't really know. So kwenye hiyo EP tayari ameshaachia tracklist, ambapo kwenye tracklist ina nyimbo 9 hivi. Humo ameshirikisha wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. So humu wimbo wa kwanza ni Mombasa ambao tayari alishauachia. Wimbo mwingine unaitwa Priority ambayo ameimba na Bruce Melodie, ni msanii kutokea nchini Rwanda. Alafu pia ana wimbo unaitwa Dusma wa ameimba na Ya Levis ambaye yeye ni msanii kutokea DRC. Ana wimbo unaitwa Ua ama Flower ambao ameimba na Sofiya Nzau. So Sofiya Nzau yeye ni msanii kutokea nchini Kenya. Alafu ana wimbo wa Sugar ambao ameimba mwenyewe. Alafu ana wimbo wa Sugar Remix ambao ameimba na Chela, ambaye ni Chela, yeye ni msanii kutokea nchini Nigeria. Ana ngoma inaitwa Watu ambayo ameimba na D-Voice kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Ana wimbo unaitwa Pombe ambao ameimba na Harmonize. So Harmonize kama unavyojua ni mkwe wake, si ndio? Mkwe tena ya Harmonize kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini pia ngoma ya tisa ni Pombe 2, ile ilikuwa ni Pombe 1. So hiyo ambayo ni kwenye brackets ameandika We Live Once ambayo ameimba na Baby Days. So Baby Days huyo yeye ni msanii kutokea nchi ya South Africa. So kama wewe ni shabiki wa mziki mzuri au pia ni shabiki wa Marioo, hebu tuambie hapa kwenye comment section. Je, ni nini ambacho unatarajia kwenye hii EP? Ni nini ambacho unatarajia kusikia kutoka kwenye hii EP ya kwake Marioo?